Vizuri sana. Na mimi nakuamini, maana najua ni mfanyabiashara mzuri. Najua hela hazitapotea. Lakini nataka baadaye mfanye comparison ya kile unachoandika huko na hiki kinachoandikwa hapa, ili kisipotee chochote. Na baada ya hapo tupate kopi. Nataka nipate nakala ofisini, mbunge nataka apate nakala ya hii karatasi kama ilivyo. Kijijini ubaki na nakala, mkurugenzi hapa apelekewe nakala na ili isipotee shilingi. Lakini baada ya hapo mkurugenzi anakupa maelekezo kwamba utazitolea hizi fedha utaratibu mzuri ili ziweze kuingizwa kwenye akaunti, ziwe salama na mchakato utakapoanza, ili isipotee hata shilingi moja. Yale mambo yaliyotokea Sangato huko nyuma hatutaki yatokee tena, kitu ni kwa wilaya hapa. Sawa jamani? Wakati ule ndio kuna leo ulikuwa mdogo, sikuwa na ndevu, ulikuwa hata dogo janja, nani anafahamu hilo? Lakini haikuwahi kupotea shilingi. Sawa sawa jamani? Ona hapa sasa siku hizi na ndevu hapo nimekuwa na mamlaka na mkuu wa wilaya na vyombo juu na kamati za ulinzi na usalama. Mama Maamia hapa anajua wenye kamati za ulinzi na usalama nchini watu watatu. Ni rais, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Au uongo mama? Hata makamu wa rais, hata waziri mkuu na kamati ya ulinzi na usalama. Mimi naye ole wako ucheze na yale au utoe ahadi hapa alafu tolee ahadi yao. Ucheze na makofi yetu. Kuna watu wapiga makofi hapa. Wametoa ahadi, wametoa tarehe 10, tarehe 10 na ngapi. Wala usio kwa umecheza na mali yetu hapa. Hakuna. Hiyo hela lazima uitoe wale wa vikundi wale. Wengine wamesema tarehe 10, wengine juma ngapi, wengine juma ngapi. Na nyinyi wote mtasema siku tunafuatilia. Na hapo naomba ikute imeandikwa siku. Si ndio bwana? Tunakwenda kama tulivyonyooka, tunataka kuona shule mapema sana zake. Hii mambo ya watoto kutembea, wengine wanapata mimba kwa sababu hiyo, wengine wanafanyaje, wengine wanaacha shule. Tunataka hiyo mwiko kwa muda, tupate akina Nassari wengine wengi baadaye kutoka hapa. Inawezekana? Sasa sasa mkurugenzi, maelekezo ndio hayo.